Shamba sana we jamaa. Nani alikwambia kwamba mwanamke anapigwa makofi au anapigwa na ngumi? Mwanamke apigwi ngumi bro, mwanamke anapigwa kitandani. Elimika.
Hivi wewe unaingilia ugomvi, unamjua huyu ni nani? Acha kudandia dandia vitu vya watu, utakuja kuingilia ugomvi usio kuhusu.
Hata kama bro, siwezi kukuangalia unampiga mtoto wa kike alafu mimi nikapita eti nakuangalia. I'm a gentleman bro.
Au sio gentleman? Utakuja kuuponza siku moja. Wewe endelea kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Kwenda huko jamaa, kuna kazi nyingi tu huko mtaani zinahitaji utumie nguvu na sio kwa watoto wa kike. Watoto wa kike ni maua, watoto wa kike ni mapambo, wanahitaji kubembelezwa na sio kupigwa. Kwenda bana, kuna kazi nyingi tu huko mtaani za kutumia nguvu kwa Wachina kama kutengeneza barabara na kadhalika, sio kupiga piga watoto wa kike. Mshamba moja wewe. Ha? Wa wapi huyu? Hajakuumiza?
Hapana, hajaniumiza. Ndio alikuwa anataka kunipiga tu na wewe umefika.
Pole sana. Na huyu jamani nani? Mbona anataka kukupiga hadharani?
Yule ni kijana tu hapa mtaani. Sema alikuwa ananifuatilia muda mrefu sana. Ila leo amenikuta kwenye mudi mbaya, nimemjibu vibaya sana. Ndio maana alitaka kunipiga.
Oh, pole sana. Wakati mwingine kuwa makini. Usipende kutembea tembea na vijana wa hovyo kama hawa. Watakuja kukupiga, watakuumiza bure, na kati sura yako ni nzuri, unahitaji kubembelezwa, kushikwa vizuri na mikono romantic.
Sawa, asante sana.
Ah, okay. By the way, sijui naweza nikapata namba yako ya simu kwa mawasiliano zaidi.
Naanza sasa kukunyima namba jamani.
Asante, nitakucheki basi. Ah, by the way, nimesahau kujitambulisha. Mimi naitwa Kisai.
Wow, mimi naitwa Happy.
Wow, una jina zuri kama ulivyo. Basi sawa, wacha mimi niwahi kazini, alafu baadaye nitakucheki, sawa?
Ah, samahani. Sijui unaweza kunisindikiza nyumbani kama hutojali, kwa sababu yule ni mkorofi sana na ufia anaweza akanisubiri njiani.
Ah, sasa kwa nini usichukue usafiri labda kama bodaboda ili akupeleke nyumbani? Sidhani kama ukiwa kwenye bodaboda anaweza akakuzuia.
Nakuomba kakaangu, kama umeamua kunisaidia nisaidie tu. Wewe yule humjui, ni mkorofi. Yaani hapa mtaani kila mtu anamuogopa. Yaani akiamua jambo lake hata kama nikiwa nimepanda gari atanishusha.
Kumbe mkorofi eh? Basi sawa, sio kesi. Nzuri kama mimi siwezi kupinga. Twende kusindikiza.
Asante.
Ehe, shoga yangu. Siku hizi unaekaeka hata kuonekana huonekani.
Eka eka wapi shoga yangu? Si unajua tena nilikuwa nashughulikia ile swala nililokuambia.
Umefikia wapi? Maana una balaa wewe.
Kuna mtu kanasa. Yaani anahisi labda mimi nampenda, ila mwenzako mimi nipo kimkakati.
Wacha wewe. Kwa nataka kuniambia sasa hivi mambo yako ni pambe tu.
Nasubiri tu la mgambo likilia namaliza mchezo. Tena huyo anapiga. Yaani hata asemi.
Ah, haya, pokea, pokea, pokea shoga yangu.
Yes baby, mambo.
Niko poa baba, sijui.
Ah, niko poa kiasi. Kiasi naumwa. Nimekumisi balaa.
Jamani, unaumwa nini tena?
Naumisi tu uwepo wako. Si unajua ndani ya siku chache hizo umenichanganya balaa.
Usijali bwana baby. Unajua mimi sasa hivi ni wako na nipo kwa ajili yako. Kwa hizo homa ndogo ndogo achana nazo.
Ah, njoo basi nyumbani au mimi nije kwako.
Sasa hivi nipo kazini baby. Na nahisi nipo hadi shift ya usiku. Ila naomba uje nyumbani kesho kutwa.
Ah. Yaani hadi kesho kutwa. Nitaweza kweli?
Inabidi uweze kipenzi changu. Si unajua kama nakupenda.
Okay, kwa kuwa umesema wewe, acha nijitahidi tu baby. Bye, take care.
Okay babe, bye.
Basi, kwisha habari yake.
Kwa shoga yangu, mambo yangu sasa hivi yananiendea vizuri kabisa.
Oya Kachasela, sio poa ukiambiwa zali ndio hili sasa.
Oh, nini kilijiri?
Sikia babu, jana bana, mimi silikuwa naelekea mishimishi, mwanangu nipo zangu hivi naelekea zangu mishimishi, mara nikakutana na mchizi mmoja anambutua demu. Oya, saa ngapi muni nisinunue ugomvi? Nikafika pale nikamtetea mtoto wa mtu. Mara mchizi kaondoka pale na maana ndio mwanangu sio poa, unazingua sijui nini. Ah, mimi naelewa basi babu, nishajipakulia minyama yangu.
Ikawaje?
Wewe unauliza ikawaje? Mtoto sikapagaa mwenyewe. Mara oh kaka, mimi nimekupenda. Mara oh napenda wanaume warefu weusi kama wewe, wewe vitu zangu kabisa. Ih. Uliza sasa kilichofuata babu.
What next?
Sasa Nikamchukua mtoto akaniambia bana, mimi siwezi kwenda nyumbani peke yangu, naomba unisindikize, yule mshikaji anaweza akanivamia na nini. Mimi nikajua tu hizo gia, mtoto anautaka. Tukaenda mpaka kwake. Oh, nikafika pale mara mtoto akaniambia, oh, ngoja nikaoge alafu nikija fresh.
Sikiliza Kisai, nikupangilia ndosi au sio? Wewe mtoto wa kiume afu mimi mtoto wa kiume. Kwenye maisha kweli mimi nishachoka kupoteza wana. Si unaelewa? Alafu uelewi kama huo ni mtego au la. Sasa unaweza ukaniambia kwamba dhumuni kubwa la huyo demu ni nini? Au unajua kuchovya tu, unagusa na achia, unaenda kwao.
Oya mboi, acha uoga mwanangu. Sasa wewe mtoto kajilegeza kama vile, afu nikimwacha sina kwa dharau babu, inakuwa ukao. We vipi wewe?
Oh, sikiliza, usiwe kama mzee ndevu. Ukiona kila demu unatamani mwenetu. Zingine shepu zingine hazipalamiwi. Si unaelewa? Wewe uelewi huyo mtu maisha yake upoje. Mimi nikushauri kitu kimoja. Mimi nishachoka kupoteza wana wenzako. Afu dakika mwisho mimi sirudigi nyuma. Sheria yangu mimi ni moja tu, hakuna mbiji kwenye mboja. Kwa hiyo utachagua moja. Ubaki kwenye upande wangu au ubaki kwako. Utachagua upotee au upotelee.
Oya babu, wewe acha masuala ya uoga wako. Mimi hapa mwanangu mtoto akiaa kesho ameniambia niende kama vipi, nikienda na banjua, nimemaliza mwanangu. Wewe baki na uoga wako babu. Mbona kwenye ndumu mwanangu uogopi, maskari wanakuja nini wachimba? Na pale unachimba tu babu, au sio? Wewe vipi wewe?
Uoga sirudi mara mbili. Nadhani nimemaliza.
Acha uoga babu. Baki hivyo hivyo. Okay basi.
Nani?
We Happy, fungua mlango.
Lakini niambia kwamba wewe hauna mume.
Huu sio muda wa kulaumiana Kisai, mume wangu yupo nje, inabidi tuje tu.
Ah, umeniponza mwenzio. Ah. Sasa unategemea nitafanya nini? Na hapa ni ndani kwako. Nitajificha wapi sasa?
Wewe ni mwanaume, inabidi ujue unajisaidia vipi. Na hapa ndani kama unavyopaona, hamna hata sehemu ya kujificha. Kwa hiyo utajua wewe. Mume wangu ni mwanajeshi. Yaani hapo usipokuwa makini sisi tunauliwa wote.
Nimekwambia fungua mlango. Au nivunje?
Nakuja mume wangu.
Blaza, umeona nimekwambia anachelewa kufungua mlango. Atakuwa humu humu ndani. Mimi nilikwambia na uhakika kabisa 100%.
Wewe Happy? Happy?
Nakuja mume wangu.
Vipi? Mbona umeshindwa kufungua mlango?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Shoga yako eh? Shem, mambo?
Kaka, unapigwa za uso. Huyu sio shoga yake, huyu ni mwanaume. Kama unataka kuniamini, mwambie atoe hicho kilemba. Wewe mzee, hem toa hicho kilemba.
Lakini Shem.
Ah, wewe sitoe kula tu.
Blaza, mimi yatima blaza, naomba unisamehe.
Nisamehe.
Blaza, mimi haki ya Mungu pia sijafanya kitu chochote. Yaani ndo leo tumekutana, tumeingia ndani na wewe kafika. Sijafanya kitu chochote blaza, niamini.
Wewe blaza, usimsikilize huyu.
Blaza.
Hao ndo wale wanaoharibu wanawake za watu.
Blaza,
Kwa hiyo tuhakikishe tunamalizana naye.
Shoga yako eh?
No, nisamehe.
Huyu ndo shoga yako?
Mimi nachanganyikiwa, sijui hata tunafanya kitu gani. Mimi nakusikiliza wewe.
Sawa, nimepata wazo. Inatakiwa tujifanye tunagombana. Twende huko mabarabarani. Mtu atakayekuja kuamlia, jielekeze kwake, jifanye unampenda, tumuingize kwenye mchezo.
Mimi bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Sasa kinachotakiwa kufanyika, huyo mtu atakayekuja kuamlia, jifanye unampenda sana, muingize kwenye mfumo, yani ujifanye una date naye, alafu mimi nitakuja kumchoma. Si unajua mwanamume wako mimi ndo ananihofia, kwa hiyo mimi ndo nitamchoma yule. Kwa hiyo mwanamume wako kuanzia hapo atakuwa ananiamini mimi.
Una akili sana mwanaume wangu. Jamani, mimi ndio maana nakupenda.
Aisee, naomba vijana wawili hapa nyumbani kwangu. Tena waje na gari. Kuna kijana amejichanganya hapa, anatembea na mke wangu. Nataka nimuonyeshe, nimfundishe ili dunia nzima ijue kuwa mke wa mtu ni sumu. Pumbavu sana huyo. We, hem tulia.
Sijafanya chochote.
Wewe na tulie.
Ah, blaza, mimi yatima blaza. Blaza, blaza nionee huruma. Mimi.